Crestline TV. Crestline TV.
Oh, hapa tunafika kina Pilato lakini mbwa amejaa.
Yo, hapa tuko kwa kina Feko.
Natoka mbwa mwenyewe. Wewe dogo. Wewe Ayumi nini bana, usije katu wewe. Acha zako.
Hata kitu wewe.
Haitafanya hata kitu. Kabla haijafanya kitu.
Ule kaweka mijibu yake hapa, sijui nafanyeje hii. Kwanza yenyewe inaumwa. Ah, sasa huyu hapa tumemkuta. Star mwenyewe anacheza cheza huyu hapa, mambo.
Nyimbo za Kikongo.
Uko poa?
Kama kawa.
Tarehe 30 umejiandaje?
Wewe unajua shughuli yangu.
Kasema tunajua shughuli yake. Mimi najua lakini watu wengine hawajui. Waelekeze.
Wanajua sasa sisi tunakosaje?
Niko kina Pilato. Pilato atakuwepo, unaanzaje wewe kukosa? Na unajua Pilato akikuwepo sehemu
Balaa nalijua.
London boy.
ukijana mimi namwamini sana. Wewe unakosaje, wanakosaje kukuamini wakati mimi nakuamini?
Yaani mimi nikifika tu ina maana kwamba wewe ukifika, mimi nikifika imeisha.
Oko njoni kwa wingi, Pilato yuko hapa. Kikubwa tumeshafika nyumbani, tumemwachia kadi yake. Mdogo wangu jitahidi upendeze sana. Mimi nakujua ulikuwa umelala.
Ya ngoma za kikubwa kikubwa tu.
Sio kuja kutupiga copyright. Hao wanapiga copyright hao.
Akina nani?
Tutapeleka kwenye media wanakuja wanapiga copyright za nyimbo. Andika fake. Bana hapa tumefika kwa kina KYZZOBOY. KYZZOBOY hapa, ila msanii ameamka tu na jezi. Ah, wasanii wananiangushaga, wasanii wa kwetu hapa. Onyesha sura yako huku.
Yes.
Huyu anajifanya mpinzani wangu. Ataniweza kweli kwa bato zangu? Aya, tutangonge onyesha na chani bato.
Bato hivi.
Ah, bato chani cha superstar tu. Ngoja kwanza nikaa hapa nimkunje udogo. Onyesheni huku vizuri. Mimi na yeye. Hata demu wangu mfikii.
Demu wako nani?
Sio hapa, mfikie sasa. Mheshimiwa Ole, tano wewe.
Demu wako mke wako.
Sasa
Mheshimiwa Ole, tano wewe. Na hii ni tano wewe.
Mpe kadi fanya kichwa.
Bana, hapa tumefika, unajua ni joke, mimi na huyu jamaa lazima tubebane bebane kidogo lakini
Ovyo.
Yeah.
msela hapa tunakuja kumwachia kadi yake leo. Leta utakuja
Utachukua kadi ya mgeni rasmi au?
Yaani ile ni
Mimi lazima
mambo wasanii tu bana.
mgeni.
unaniweka mimi kwenye mashabiki.
Ah, kuna wasanii.
Mimi nina hela ndugu yangu.
Wewe, mimi na mikakati ya watu. Kuna sehemu za wasanii na sehemu za watu kawaida.
Eh. Yeah.
Kwa hiyo usijali sana, wewe una sehemu yako, una sehemu ya heshima wewe.
Utakuja na wife au utakuja peke yako?
Ma naweza kaja na wafa akafanya saa moja tu.
Unakuja na shemeji, unakuja mwenyewe? Ah, basi sawa. Izubu.
Ni ile na mwana ina.
Shemeji lazima uje. Mlazimishe.
Mrs. Nyago Malkia tarehe 30 itakuwa mahali uwanja wa zone 14 saa 6 mchana. Mwanangu naijua unaekea watu mwanangu una hela kuna ukumbi. Una huyu jamaa mikwala yote anataka tuanike sisi kwenye jua.
Sikia pale kuna vitu wewe mwenyewe ukiona tu siku tuna tarehe 30 yenyewe.
Eh.
Anza kuangalia klipu zangu tokea asubuhi, utaona vitu watu wanavyoandaa, utakiwa kwenye wewe. Kuna sehemu utakaa, huwezi kupigwa na jua.
Ama mwanangu, wewe
Kula utakula kwa uhakika, lakini zawadi yako ije kuwa ndefu kwa sababu kijana na zawadi ndogo pale watu watakuzomea mwanangu.
mimi lazima nikutoe ocean support sana.
Oh bana, poa poa mwanangu. Kwa hapa tumefika KYZZOBOY.
Mimi lazima oa, hii ni sijelewa, ni party.
Sio party, ni ndoa kabisa rasmi.
Ni ndoa rasmi, sio masiara.
Tushafunga ndoa, sasa hivi tunaenda kuweka tu party pale mnakula tu vile.
Ni kama ile ya kwako kawekea hapa.
Masiara. Usiona hii masiara.
Kabisa.
Hii ni yani ni serious kama ile ukatuwekea hapa. Ah, sema mwanangu, hapa ndo ukatuwekea sherehe.
Na mimi nashangaa tutatulienea.
Eh?
Tuliaje hapa?
Ah, mimi sina hela. Naanda mazingira oya. Mama anasemaje? Sasa hivi wewe ni mke wetu kabisa.
Halali kabisa.
Shemeji yako kwenye nini? Kwa Nyago, lakini ni msanii mwenzako.
Yeah.
Si vile viko poa?
Mambo.
Eh.
Bana hapa tuko kwa kina Bido. Na nimekwambia kwamba kila msanii kila sehemu lazima tufike. Hapa ndo kwa kina Bido Bido. Tunamletea kadi yake ya wasanii, imeingia ndani. Bana Bido utakuja na shemeji, utakuja mwenyewe?
Na shemeji kwa panawezekana.
Na shemeji. Meneja vipi?
Yupo?
Tumweke. So safi.
Yeah.
Ile kadi mbili. Kwako hiyo ya meneja so safi hapa. Basi bwana, tarehe 30 tunakualika kwenye sherehe yetu. Tunajua na wewe una tukio lako tarehe 23, lazima tuibuke wanyama. Bana naye alioa huyu bana. Huyu tuwape taarifa, alioa na sherehe yake ni tarehe 23 eh?
Kesho kutwa hapo nafikiri. 21 leo. Kesho kutwa hapo atakuwepo kwa Bidobido. Baada ya hapo anakuja kwenye tukio la tarehe 30. Kwa karibu sana bana.
Asante sana bana, mimi kadi nimepokea. Nafikiri kwamba kwenye tukio nitakuwepo. Kikubwa ni kwamba tu ni uzima. Naamini kwamba tukio ni kubwa sana. Blaza, haujawahi kuniangusha, unasemaje?
Poa poa ndugu yangu. Kikubwa na usituangushe tarehe 23.
Uhakika sana.
Shukrani sana.
Mimi mtu ambaye hana simu ya kusensi sirushiani naye. Sensi ndo turushiani. Mimi siangalii hizi simu.
Washa maji.
Yaani
Hapa tume
una simu ya kusensi, wewe sio mwanangu.
Imewaka hii.
Nakwambia masaa wote atakuwepo. Wewe ukikosa wewe, hizi hapa ni za bure mdogo wangu, lakini kadi ni ya azi ya wewe kuwepo pale. Unaona hizi kadi ni za azi yako.
Kwaje star unatambo? Star bado watumia hapa.
Atatuchekesha huyu hapa comedian huyu.
Nunua simu mpya kaka.
Kevin.
Namuona mwenye simu.
Tushategemea na burudani hapa.
Mwenye simu.
Msanii Kevin atakuwepo, atafurahisha sema
Saa 12 nilikuwa nawasubiri wote hapa. Waje hapa
ana hit song.
Nani? Askana.
Wote waje hapa.
Shitiki Diamond huyu.
Waende jezi za Arsenal
Bede nachekesha kama kutoki ndugu yako.
Mdogo wetu. Hatutaki kamera yako pale. Tunataka wewe uje kama wewe na zawadi yako. Hataki tusikie ati Fadhili umetuchamba kwenye tunafanya sherehe yetu. Hata tumpe karatasi yake.
Mr. Pimbi. Mr. Pimbi mrefu.
Bana huyu ndo katika mapresenter wa zamani sana.
Nani, Mr. Pimbi mrefu?
Huyu jamaa. Kama mlikuwa mjamuona kwenye kamera ya mimi, kamera yangu. Crestline Media tumemuonesha leo, ndo huyu hapa. Ajifiche fiche lakini leo tumefika kwake. Anatuchamba na tumefika kwake. Alifikiria hatufiki.
Anacheka kwa dharau.
Mbuzi kashafika huku kwetu naye. Anachambua sasa hivi.
Nyie mnaeka eka. Sema hongera bwana.
Asante.
By the way.
Hongera bwana, mmetisha sana.
Ah.
Mtu na nusu.
Atakuwa peke yake na wale wadogo zake.
Idi.
Na Idi tutaacha Idi kwa sababu yupo mjini, aliniambia niache.
Idi yupo mjini. Atakuja.
Akose kuja kwa nini? Si bora ni mroge.
Ah, tukio lako kubwa.
Idi.
Unaga.
Ukiona interview jua nimemwachia kaka yako mwaliko wako. Kose kuja sasa. Media si wana vya kwao media.
Media na sehemu yao.
Crestline TV.